Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Niko na furaha asubuhi ya leo kusimama mbele zenu na zaidi mbele za Mungu ni kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Pamoja nami tulisoma katika kitabu cha Daniel, Daniel chapter 3 verse 19 through 27. Daniel chapter 3 verse 19 through verse 27. Biblia inasema hivi: Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake wafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa, ali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme, amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana. Mwako wa ule moto ukawaua wale waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka ali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Mstari wa 24. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu ali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli he mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto ali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ile tanuru, katika ule moto, na mahamri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikuathirika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Tuombeni. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya wakati umefika ili ukanene nasi Mwenyezi Mungu. Naomba ukapate kunitumia Mwenyezi Mungu, maana mimi ni chombo chako. Najinyenyekesha chini yako ili ukanitumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante Baba, maana ile neno umetia katika kinywa changu, hiyo ndio nitakalo kwenda kuinena asubuhi ya leo. Tubariki Mwenyezi Mungu kupitia kwa neno lako. Jambo lolote Mwenyezi Mungu linaweza pinga tusisikie ukinena nasi asubuhi ya leo, tunakataa katika jina la Yesu na kuomba nguvu zako zikatawale mahali hapa Mwenyezi Mungu. Pokea sifa zetu, pokea shukrani, maana unastahili. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Hiki ni kifungu ama ni story ambayo tunaijua ya Shadraka, Meshaki na Abednego wakati mfalme alitoa amri katika Babiloni ama katika Babeli kusipate kuabudiwa Mungu mwingine, na kukatolewa amri ya kwamba yeyote atakayekeuka sheria ambazo zilikuwa zimewekwa, maana ilikuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi ambayo ilikuwa ibadiliki, ya kwamba ikitiwa sahihi imetiwa, hakuna kubadilika. Kwa hivyo wakati kama huu Shadraka, Meshaki na Abednego kukatolewa amri ya kwamba yeyote atakaye abudu miungu ama atakaye kiuka amri ambayo ilikuwa imewekwa na mfalme ya kwamba hata abudu sanamu ambayo ilikuwa imesimamishwa na mfalme Nebukadreza atapata kutupwa na kutupwa na kutupa katika tanuru iliyokuwa inawaka moto. Na kwa sababu Shadraka na Meshaki na Abednego wako mahali pale wako wageni, mahali hapo Babiloni sio kwao, na hao walikuwa wanajua Mungu ambaye wanaabudu. Biblia inasema ya kwamba wakamwambia mfalme, na ijulikane kwako sisi hatutaiabudu miungu ingine, hata kama Itakuwa aje Mungu ambaye tunayeabudu hata kama hatatuokoa katika tanuru ambayo inayowaka moto, sisi hatutaabudu miungu yako. Na Biblia inasema maana ilikuwa amri wakati ukafika na wakakosa kuabudu kwa ajili ya ile sanamu ama kuinama. Na Biblia inasema ya kwamba wakashikwa, na waliposhikwa wakatupwa, na waliposhikwa wakafungwa. Na katika hiyo hali ya kufungwa, Biblia inasema ya kwamba verse 19 ambayo tumesema, mfalme akasema ya kwamba hiyo tanuru ya moto iwekwe moto mara 7. Kwa hivyo haikuwa jambo rahisi, moto ilikuwa ya kawaida, lakini sasa imeongezewa mara 7. Kwa hivyo wale, Biblia inasema wale waliowafunga Shadraka na Meshaka na Abednego ili wawatupe, wao ndio waliotangulia ya kwamba kuingia katika ule moto na kuchomeka. Na Biblia inasema ya kwamba hawa wapendwa watatu Shadraka, Meshaki na Abednego wakatupwa katika ile tanuru ya moto. Na Biblia inasema katika hiyo hali ya kutupwa, Biblia inasema kwamba wakatupwa mahali pale wakiwa wamefungwa kabisa na wako pale. Kwa hivyo hakuna vile wanaweza jinasua katika ule mtego wa kufungwa. Kwa hivyo ni kufa na kupona. Na Biblia inasema ya kwamba katika hiyo hali mfalme akaja katika ile tanuru na akashangaa alipofika mahali pale, anaona walitupa watu watatu wamefungwa, lakini saa hii anaona watu wanne, na akiona watu wanne wanatembea katika tanuru ile ilikuwa imewaka moto, ile alisema iongezewe mara 7, wanatembea wakiwa huru, wanatembea wakiwa mahali pale. Huenda kwa mafikira yangu, huenda wakiwa mahali wakitembea walikuwa wananena juu ya ukuu wa Mungu. Huenda wakiwa mahali pale walikuwa wanaimba, ijapokuwa Biblia haijasema. Huenda wakiwa mahali pale walikuwa wanapiga story, maana wako huru. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakiwa mahali pale wanatembea wakiwa huru. Na Biblia inasema ya kwamba mfalme akashangaa, akauliza, na mbona? Akaita maamiri, akawaambia kujeni, mbona tulitupa watu watatu na saa hii naona watu wanne ambao wanatembea wakiwa huru katika moto. Na kuzidisha akasema ya kwamba na naona yule anayetembea ama yule wanne ni kama mmoja wa miungu yao, ni kama mmoja wa miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka kuongea juu ya mtu wa nne. Ambia mtu, mtu wa nne. The fourth man, mtu wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unafika, sisi kama Wakristo, inafika mahali tunahitaji huyo mtu wa nne. Inafika mahali huyo mtu wa nne ni lazima tukapate kumuona katika maisha yetu. Inafika nyakati ambazo tunapitia katika maumivu, tunapitia katika mambo ambayo ni changamoto katika maisha, na tunafika wakati kama huu ambao Shadraka na Meshaka walikuwa wametupwa katika tanuru iliyokuwa inawaka moto. Huo wakati wa maumivu, huo wakati wa changamoto, na hapo ndio tunahitaji mtu wa nne. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo mimi na wewe tunahitaji mtu wa nne. The fourth man anahitajika katika maisha yetu. Mtu wa nne anahitajika katika familia yako. Mtu wa nne anahitajika katika mambo ambayo tunayofanya siku kuenenda ile ingine. Maana bila mtu wa nne hakuna jambo ambalo litaweza kusucceed. Bila mtu wa nne mambo yatakaa mahali yalipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa nne akajidhihirisha mahali pale katika tanuru iliyokuwa inawaka moto. Labda watu walipoona ya kwamba Shadraka na Meshaka na Abednego wamefungwa na wametupwa katika ile tanuru, na kitu ya kwanza wakitupwa, wale waliowafunga bado wameingia katika moto na wamechomeka. So wakafikiria tukiwatupa hata wao wanakufa. Lakini Biblia inasema ya kwamba mtu wa nne akatokea. Ambia mtu, mtu wa nne akatokea. Huyu mtu wa nne ndio tunahitaji asubuhi ya leo. Huyu mtu wa nne ndio namuhitaji katika maisha yako. Na huyu mtu wa nne ni nini? Ni nini? Wakati mtu wa nne anatokea katika maisha yako, ni nini inafanyika? Ama what happens when the fourth man shows up? Wakati mtu wa nne anajitokeza, ni nini inafanyika? Maana lazima akitokea kutokee jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima jambo itendeke. Jambo ambalo si la kawaida, jambo labda watu wengine hawakuwa wanatarajia litaenda kufanyika. Mtu wa nne akitokelezea, ni nini unafanyika? Vile unapata kuona inasema ya kwamba verse 19, ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Basi watu wakawafunga hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupa katika ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego, na watu wao watatu Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu. Ndipo mstari wa 24, ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu wanne? Hatukutupa watu wanne wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme. Wakati mtu wa nne anajitokeza katika mambo yetu, wakati mtu wa nne anajitokeza katika maisha yetu, nataka asubuhi ya leo nikuhakikishia ya kwamba mazingira yanabadilika, mazingira yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. The atmosphere changes. Lazima mahali uko mambo yabadilike. Tazama, mfalme ako hapa anaghadhabika, ako na hasira, amesema tanuru itiwe moto mara 7, lakini saa hii ameenda katika ile tanuru, amepata mambo yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani? Sababu mtu wa nne amejitokeza, sababu mtu wa nne amejidhihirisha mahali pale, ameonekana mahali pale, mazingira yakabadilika. Mfalme akashikwa na hofu, akawaita mawamiri, akawaambia kwamba je, mbona hatukuwatupa watu watatu na saa hii naona watu wanne? Lazima mfalme mahali pale alishikwa na hofu, mazingira yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakajawa na hofu. Kwa nini? Sababu walitupa watu watatu. Mfalme aliamuru watu watatu watupwe, lakini saa hii anaona watu wanne, watu wanne wanatembea mahali katika tanuri iliyokuwa inawaka moto, wako huru. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu Kristo ama wakati mtu wa nne anajitokeza, nataka kuambia kwamba lazima mazingira yabadilike. Lazima mazingira yabadilike. Lazima mahali unapoishi mtu wa nne akitokeza mambo yabadilike katika jina la Yesu Kristo. Biblia inatukumbusha juu ya Yesu Kristo. In the book of Mark chapter 4 verse 39, Biblia inatukumbusha ya kwamba mahali pale ni wakati Yesu Kristo aliangana na wanafunzi wake na akawaambia wapate kuenda, na walipopanda katika chombo, Biblia inasema ya kwamba upepo ulikuwa mkali, upepo ulikuwa wabisho mahali pale. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu Kristo alipotokelezea ama alipotokeza mahali pale, Biblia inasema ya kwamba aliamrisha ule upepo, akawaambia kwamba nyamaza, na akawaambia ukapate kutulia, na ule upepo ukatulia, mambo yakabadilika, mazingira katikati ya maji yakabadilika, ule upepo ukatulia. Ni kumaanisha kwamba mahali mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Mungu wetu, ambaye anaishi milele na milele, wakati anapotokeza katika mambo yetu, wakati anapo jionyesha katika mambo yetu, mambo yanabadilika, mazingira yanabadilika, mambo yakabadilika kwa wanafunzi wake. Walipokuwa upepo ulikuwa mkali, walipotarajia labda tutazama, Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akaambia upepo ukapate kutulia, na Biblia inasema ya kwamba ule upepo ukatulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Maana mahali mtu wa nne anatokeza, mahali mtu wa nne anajidhihirisha, lazima mambo yabadilike, lazima mazingira yabadilike. Na wewe uko hapa, labda umekaa katika hali, umekaa katika hii tanuru iwakayo moto. Nimesema labda maumivu, labda mambo mengi ambayo yamekukumba wakati kama huu. Nataka kukwambia kwamba wakati mtu wa nne atakapojidhihirisha, mazingira yataenda kubadilika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira lazima yabadilike. Jambo la pili, Biblia inatukumbusha ya kwamba wametupa Shadraka, Meshaki na Abednego kama wamefungwa, lakini mahali pale They are free. Wanatembea wakiwa huru. Wanatembea zile kamba walizokuwa wamefungwa, zile minyororo walizokuwa wamefungwa, already haziko, already zimefunguliwa. Kwa hivyo wanatembea wakiwa huru. Kumaanisha ukitembea ukiwa huru, hata kama ulikuwa umefungwa, inamaanisha ya kwamba haujafungwa tena. You are free. Biblia inatuambia kwamba vifungo vinafunguka wakati mtu wa nne anajitokeza. Wakati mtu wa nne anajitokeza, vifungo vinafunguliwa. Wanatembea, Biblia inatukumbusha, wanatembea katika moto wakiwa hawajafungwa, wakiwa huru, wakiwa free, wanatembea mahali pale. Na unajua wakati mwingi tunakuwa tumefungwa, wakati mwingi tunakuwa tumefungwa na mambo ya shetani, wakati mwingi tunakuwa tumefungwa na mambo ya dunia, lakini wakati mtu wa nne anajitokeza katika maisha yetu, we are free. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa free, tunakuwa huru. Wapendwa wako huru kwa sababu gani? Kwa sababu mtu wa nne amejitokeza katika maisha yao. Mtu wa nne amejitokeza na akaingia katikati yao. Na alipoingia katikati yao, zile vifungo walivyokuwa wamefungwa, zile minyororo waliokuwa wamefungwa, Biblia inasema ya kwamba saa hii wanatembea wakiwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inanikumbusha mtumishi wa Mungu Paulo. In the book of Acts chapter 16 verse 16, ukisonga na mbele, Paulo na Sila, Biblia ilisema ya kwamba walipofungwa na kutupwa gerezani, wakiwa mahali pale wakiendelea na kuimba na kushukuru Mungu na kuomba mahali pale, Biblia inasema ya kwamba zile vifungo walivyokuwa wamefungwa, zile minyororo, wakati malaika alitumwa mahali pale, Biblia inasema ya kwamba zile minyororo ziliweza kufunguka, wakawa wako huru, wakawa wako huru. Na ndiposa hata malaika aliwaambia wakapate kutoka, na wakatoka wakiwa huru, wakatoka, they were free. Wapendwa wake Mwenyezi Mungu, hata kama ni vifungo vya aina gani vimetufunga, hata kama ni maisha gani unayoishi unasikia umefungiwa mahali, nataka kukuahidi asubuhi ya leo, mtu wa nne mkaribishe katika maisha yako. Mtu wa nne akiingia katika maisha yako, hizo vifungu zitaenda kufunguliwa, hizo minyororo ambazo shetani alikuweka itaenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuamini huyu Mungu, wacha tuamini huyu Mungu ambaye anatenda mambo makuu na mambo ya ajabu. Huyu Mungu hata kama tumefungwa anatufungua, minyororo inaenda kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa nne, mtu wa nne, wewe huyu mtu wa nne umemkaribisha katika maisha yako. Huyu mtu wa nne, Biblia inatukumbusha ya kwamba huyu mtu wa nne akitokea, minyororo ya hofu inavunjika. Maana najua hata wakiwa mahali pale, labda walikuwa na hofu. Minyororo ya dhambi inapoteza nguvu katika jina la Yesu. Minyororo ya vizuizi inaanguka, maana mtu wa nne ametokea. Kile kilichofunga hakiwezi kikakushikilia. Ile minyororo ilikuwa imekufunga, mtu wa nne ametokelezea. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo linaweza pinga mtu wa nne asitende mambo makuu na asiweze kutufungua katika hali ambazo tunazopitia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni kwamba mtu wa nne akijitokeza, Biblia inatukumbusha kwamba unahifadhiwa ama tunahifadhiwa katikati ya hatari. Tunahifadhiwa katikati ya hatari. Kumbuka hawa wapendwa wako hatarini. Kumbuka hawa wapendwa wako katika maisha ambayo kwao ni changamoto. Labda wakiwa mahali pale walikuwa katika hatari, lakini wakati mtu wa nne alipojitokeza, Biblia inasema ya kwamba wakahifadhiwa, hofu ikatoka, wakahifadhiwa, hatari ikaondolewa katika maisha yao. Vivyo hivyo hata sisi asubuhi ya leo, wakati mtu wa nne anadhihirishwa kwetu, wakati mtu wa nne anatokea katika maisha yetu, Biblia inatukumbusha ya kwamba tunahifadhiwa katikati ya hatari. Labda uko katikati ya hatari na ujui, labda umetupa katika tanuru ambayo imetiwa moto mara 7, ujui, na wengine bado unajua. Nataka kukwambia kwamba Biblia inasema ya kwamba wakati mtu wa nne anaingililia katika maisha yako, wakati mtu wa nne anajidhihirisha ama anadhihirishwa katika maisha yetu, wapendwa, tunahifadhiwa katikati ya hatari. Hata hatari ikikuja, tutakuwa na security, maana tuko na mtu wa nne. Hata mambo yaje magumu haje, Biblia inasema ya kwamba hata maadui zetu Watuchimbie mashimo ili tukapate kuingia. Tukiwa na mtu wa nne ataenda kutuhifadhi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Daniel chapter 6. Biblia inatukumbusha ya kwamba pia huo wakati mfalme alitoa amri na kusema ya kwamba pia kuna Mungu mwingine anapaswa kuombwa katika Babiloni isipokuwa Mungu wa sanamu ambaye alikuwa amesimamishwa. Na Biblia inasema ya kwamba Danieli alikuwa mwaminifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Alikuwa mwaminifu maana alikuwa anajua yale Mungu ametenda. Alikuwa already ameona kutoka chapter 1 vile alisema ya kwamba watakula chakula cha mfalme. Aliona ya kwamba vile huyu mtu wa nne alijidhihirisha kwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwa hivyo wakati Biblia inasema ya kwamba mfalme akatoa amri, hakuna Mungu mwingine anapaswa kuomba, Biblia inatukumbusha ya kwamba Danieli alienda katika chumba cha juu, mahali pale akajifungia na akaendelea kuomba Mungu. Na amri bado pia ilikuwa imetolewa ya kwamba yeyote atakayeomba atatupa katika tundu la simba. Na Biblia inatuambia kwamba Danieli mtumishi wa Mungu alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Akakeuka ile amri ya mfalme. Kwa nini? Alikuwa anajua kuna mtu wa nne, na akijitokeza mambo yatakuwa shwari. Akijitokeza hakuna jambo ambalo limemshinda huyo mtu wa nne. Biblia inasema ya kwamba wakati alipotupa katika tundu la simba, Mungu huyu mtu wa nne akafunga makanywa ya simba. Biblia inasema asubuhi na mapema mfalme hakulala akiwa na hofu. Asubuhi ilipofika akaenda katika ile tundu la simba, akaenda akamuita Danieli, akamuita Danieli. Danieli akaitika, akamwambia, Mungu naye muabudu amekuhifadhi na makanywa ya simba. Danieli akamwambia, mfalme, uishi milele, kwa sababu Mungu ninayeabudu ametuma malaika wake na ameyafunga makanywa ya simba na hakuna simba amenidhuru. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa nne akatumwa katika tundu la simba, akafunga simba makanywa na hawakumula mtumishi wa Mungu Danieli. Wewe wakati unapofikiria mambo hayaendi vile unavyotarajia yawe, nataka nikukumbushe na nikijikumbusha ya kwamba mtu wa nne hako. Hakuna hatari ambayo itaenda kutuumiza, hakuna hatari ambayo itaenda kututia katika hali ambapo hatuwezi simama, maana tuko na mtu wa nne, tuko na mtu wa nne ambaye atatuhifadhi katika hatari. Bwana Yesu asifiwe. Atatuhifadhi katika mambo ambayo tunayopitia, atatuhifadhi katikati ya maadui zetu. Wapendwa kanisa la Bwana, ataenda kutuhifadhi maana tuko na yeye. Hata hatari sikwambii haitakuja, hatari itakuja, lakini mtu wa nne ataenda kushughulika katika jina la Yesu. Tusife moyo, tusikate tamaa, maana tuko na mtu wa nne. Unapoona mateso, majaribu yakija katika maisha yako, hatari, maadui wanakutafuta uhai wako siku kuenenda ile ingine, shukuru Mungu na umwambie, najua mtu wa nne ako upande wangu na ataenda kushughulika katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo linaweza kuwepo, lakini nakwambia kwamba matatizo hayatatuangamiza. Hayatatuangamiza kamwe. Jaribu itakuja, ama majaribu yatakuja, lakini hayatatumaliza, maana tuko na Mungu, maana tuko na mtu wa nne katika maisha yetu. Tuko na mtu wa nne ambaye anatuhifadhi na nguvu za kimwanya, ambaye anatuhifadhi na nguvu za kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Anatuhifadhi na nguvu za kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata kama umefika katika hatari kama hao wapendwa wakiwa wametupa katika hilo tanuru la moto, hata kama umefika mahali Danieli alifika, asubuhi ya leo nataka niseme ya kwamba huyu Mungu wetu, huyu mtu wa nne ataenda kutuhifadhi katika jina la Yesu. Jambo la mwisho, wakati mtu wa nne anajidhihirisha kwetu, Biblia inatukumbusha ya kwamba maumivu yako yatageuzwa kuwa ushuhuda. Yale unayopitia, changamoto unazopitia zitaenda kugeuzwa zikuwe ushuhuda.
Tazama hao wapendwa, wamekuwa na maumivu makali, wameshikwa na wametupa katika tanuru iwakao moto. Kwao ni maumivu. Na wengine tunapitia hali kama hiyo, tunatupa katika tundu na tanuru iwakayo moto, tunatupa katika tundu la simba, na inakuwa maumivu kali katika maisha yetu. Maisha unayoishi umekuwa uking'ang'ana siku kuenenda ile ingine, uko na haya maumivu. Nataka kukwambia ya kwamba wakati mtu wa nne ataenda kudhihirishwa kwetu, Biblia inatukumbusha ya kwamba mambo yako yote, maumivu yako yote yatageuzwa kuwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Tazama mfalme, tukimalizia hizo mistari, Biblia inasema ya kwamba verse 24, ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi ninaona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura ya yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akakaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manabii na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikuathirika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ikawa ushuhuda ya kwamba wapendwa walitupwa mahali pale, maumivu ilikuwa katika maisha yao, lakini wakati mfalme ameenda akapata mtu wa nne ameko mahali pale, anatembea, wako huru. Biblia inasema ya kwamba akawaita maamiri, akawaita mawaziri, akawaambia njooni muone, maana nilitupa watu watatu na pale kuna mtu wa nne anatembea nao, wanatembea wakiwa huru. Na mfalme anasema ya kwamba watolewe, watolewe mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda ni kwamba hakuna nywele zao zilichomeka, hakuna suruali zao zilipata kuchomeka. Walitoka mahali pale sisi vile, lakini hawakutoka vile waliingia. Waliingia kama wamefungwa, lakini wametoka wakiwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ile unafikiria ni ngumu mbele zake Mwenyezi Mungu? Ni nini hiyo unafikiria imeshindikana mbele zake Mwenyezi Mungu? Asubuhi ya leo nataka kukwambia ya kwamba hakuna maana mtu wa aina akijidhihirisha, maumivu unayopitia yatakuwa ushuhuda katika jina la Yesu. Maumivu unayopitia utashuhudia wengine. Tazama mfalme ameanza kushuhudia, na ukisoma hapo chapter ikiisha utapata kuona ya kwamba mfalme akatoa amri ya kwamba katika nchi ya Babeli hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa ila Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana Yesu asifiwe. Maumivu tunayopitia, maumivu ambayo shetani anatuweka katikati yake, nataka kukwambia kwamba mtu wa aina akijidhihirisha tutakuwa na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na ushuhuda. You will have a testimony vile Mungu ametenda. Utakuwa na ushuhuda mahali Mungu amekutoa katika shimo ambalo ilikuwa inawaka moto, katika tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ile shida uliyopitia utakuwa na ushuhuda ya kwamba hakika kama si Mungu sijui ningekuwa wapi. Kama si mtu wa nne alitokea na akaingililia maisha yangu, sijui ningekuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Bwana akatuonekania asubuhi ya leo. Wacha Bwana akajidhihirishe. Kwa Lazaro kulikuwa na ushuhuda wakati alikufa na Yesu akaingililia katika nyumba yao na akakuja na akanena uhai katika nyumba ya Lazaro na dada zake. Biblia inasema ya kwamba alipofika mahali pale aliyekuwa amekufa, kulikuwa na ushuhuda ya kwamba maumivu waliopitia wakalia. In the book of John chapter 11, ukianza verse 44 ukisonga na mbele 45, Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanalia maumivu waliokuwa wanapitia sababu ya kupoteza ndugu yao Lazaro, wakati Yesu aliingia katika hilo nyumba, mauti haikuwa na nguvu tena. Wakati alipoingia katika nyumba ya Lazaro, uhai uliweza kuonekana na ushuhuda ukanenwa katika kijiji kizima ya kwamba Yesu amefanya, Yesu amefufua. Hauna tumaini.
Acha tumtumaini huyu Mungu. Labda asubuhi ya leo uko ndani ya moto, unalia, unapitia maumivu ambayo labda sisi hatuoni, labda yale napitia wewe hauoni, na ule mwingine yeye yote unayopitia huoni. Nataka asubuhi ya leo nikukumbushe ya kwamba kila kitu hubadilika mtu wa nne anapotokea. Kila kitu, kila jambo linabadilika wakati mtu wa nne anapotokea. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yetu mtu wa nne akitokea yanabadilika, vifungo vinavunjika, moto unapoteza nguvu katika jina la Yesu, na maisha yako yanakuwa ya ushuhuda. Maisha yangu na yako yanakuwa na ushuhuda. Nataka kuambia katika ile tanuru uko ndani yake, hauko peke yake, uko na Yesu Kristo, uko na mtu wa nne mahali pale katika jina la Yesu, na ataenda kushughulikia hiyo hali unayopitia asubuhi ya leo. Tusimame. Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Ni nani, ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Huyo unayeona ndani ya moto ni mtu wa nne. Mtu wa nne atashughulikia kila jambo. Mtu wa nne atatenda mambo ya ajabu. Mtu wa nne hata kuacha kamwe na hata niacha, atasimama pamoja nasi, atatuinua, atatuhifadhi hata katikati ya hatari, hata katikati ya maumivu. Tuko na mtu wa nne. Chukua hiyo fursa, enda mbele zake Mwenyezi Mungu, mwambie, mimi nataka mtu wa nne aingilie katika maisha yangu. Mimi nataka mtu wa nne akaniondolee maumivu ninayopitia. Mimi nataka mtu wa nne akabadilishe maumivu yangu yawe ushuhuda. Mtu wa nne nataka akapate kubadilisha mazingira yangu katika jina la Yesu. Usinyamaze, ambia Mungu jambo. Ambia Mungu unahitaji mtu wa nne. Maana mtu wa nne akiingililia maisha yako na maisha yangu, akiingililia mambo yako, kila jambo linabadilika katika jina la Yesu. Twamsoma Shadraka, Meshaki, Abednego walipotupwa katika moto haukuwaunguza, miujiza ikatendeka, Yesu kaingia humo. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu, maana unastahili kupokea sifa. Unastahili kubariki takuka yetu. Baba yetu uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya neno lako. Sante maana asubuhi ya leo umenena nasi juu ya mtu wa nne, na tukaona ya kwamba mtu wa nne anapotokea katika maisha yetu, Mwenyezi Mungu, ya kwamba mambo yanabadilika katika jina la Yesu. Anapotokea katika maisha yetu, Mwenyezi Mungu, vifungo vinafunguka. Kitokea katika maisha yetu, Mwenyezi Mungu, magumu na mazito tunayopitia, Mwenyezi Mungu, yanakuwa ushuhuda. Na tunaomba katika jina la Yesu asubuhi ya leo, mtu wa nne akatokee katika maisha yetu, mtu wa nne akatokee katika mahitaji yetu, mtu wa nne akatokee katika familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa nne akatokee, Jehova uishie milele, katika kila jambo ambalo tunapitia ambalo limekuwa ni changamoto katika maisha yetu asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu, tunaomba ukatutembelea na utufikie na njia zako za kimwanya. Mwenyezi Mungu Baba, unastahili na hakuna aliye kama wewe. Alipotokea mtu wa nne katika wapendwa Shadraka, Meshaki na Abednego, mambo things were not the same again. Na hivyo basi Mwenyezi Mungu, wacha mtu wa nne akaingililie maisha yetu, mtu wa nne akatutembelee, Jehova uishie milele, na akatende makuu katika maisha yetu asubuhi ya leo. Tunamuhitaji Baba uishie milele, tunahitaji hata kama mambo ni magumu, huyu mtu wa nne ndiye solution ya maisha yetu. Tukiwa katika hali ya kuomba, unasema ya kwamba mimi mahali nimefika, nahitaji mtu wa nne. Nahitaji huyu mtu wa nne ashughulike juu ya maisha yangu, ashughulike juu ya masomo yangu, ashughulike juu ya familia yangu, ashughulike juu ya maisha yangu ya kila siku.
Inua mkono tuombe pamoja. Asante, asante. Wacha mtu wa nne akaonekane. Baba, tumeinua mikono ishara ya kwamba tunahitaji huyu mtu wa nne, na ni wewe. Tunakuhitaji katika jina la Yesu. Ukashughulike kwa ajili ya mahitaji yetu, ukashughulike kwa wale wanaosoma, ukashughulike kwa wale wamefika mwisho Baba, na ukaonekane nguvu zako za kimwanya pia, nao wakawa na ushuhuda ya kwamba mtu wa nne ameingililia katika hali ambayo walikuwa wanapitia. Baba tubariki, Baba tuonekanie, maana hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana ni zako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kuamini. Amen. Amen. God bless you.